Baba yetu uliye mbinguni, Mungu mwema unayetupenda, tunaomba uwe nasi tunapojifunza tena siku hii ya leo, ukatubariki tunaposikia ujumbe huu wa matumaini, uwe uponyaji wa maisha yetu kwa jina la Yesu, amina.
Ninatamani tuweze kuona siri ya kufanikiwa kwa Yusufu. Kwa nini Yusufu alikuwa ni mtu wa namna ile? Mtu asiyeweka chuki moyoni mwake, mtu asiyekuwa na kisasi katika maisha yake kwa ndugu zake waliomtenda mabaya yale. Tutakapokuwa tukiangalia neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 9 na ile aya ya 10, neno la Mungu linasema, nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Haijalishi katika maisha yako umekuwa katika hali gani, neno la Mungu linatuambia wale wanaokujua jina lako, wale wanaojua jina la Mungu katika maisha yao, hao hata waacha, hakuwaacha kwa kuwa wanamtafuta. Unaweza kuishi katika ulimwengu huu ukiwa na furaha na matumaini ikiwa utajifunza kumtafuta Mungu katika maisha yako. Ninamwona Yusufu, ninaona Yusufu akiwa pamoja na Mungu katika maisha yake, hata katika utumwa wake, hata katika kifungo chake gerezani. Tulijifunza mambo hayo tukazungumza katika somo letu lile la kwanza. Ninaweza kutafakari katika maisha yangu na kuona wale ambao wanamtafuta Mungu maishani mwao, hakika Bwana hawezi kuwaacha. Fungu lingine ninapenda nikupatie pia katika Zaburi ya 34:8, ninalipenda, nasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Amebarikiwa mtu anayemtumaini Bwana. Na utakapojifunza kumtumaini Bwana, hakika utaufurahia wema wake. Hautaona sababu yoyote ya kuweka visasi katika maisha yako. Moyo wako hautajawa na chuki dhidi ya wale waliokukosea. Ninapenda nikupatie tena na somo na fungu lingine katika Zaburi ya 37 ile aya ya 3, anasema, umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Ninamwona Yusufu akiwa katika hali ya uaminifu katika nchi ile ya ugenini, anachagua kupendezwa na uaminifu, na kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu wake, Mungu hakumwacha. Tunapokuwa tukiendelea leo, ninatamani niseme na hili pia. Usimsamehe aliyekukosea kwa kuzingatia viwango vya kosa lake. Samehe kwa kuwa unapaswa kusamehe, kama vile Mungu anavyokusamehe unapokuwa ukikosea. Na unajua, unapomsamehe yule aliyekukosea, hautapungukiwa na kitu chochote. Dunia ya leo imejawa na maisha yasiyompendeza Mungu. Watu wanawapenda wengine kwa sababu ya vile wanavyotendewa. Watu wanaweza kusamehe kwa sababu anaweka kosa lilotendewa katika viwango fulani. Swali ni hili, unaweza ukamwekea Mungu viwango fulani katika maisha yako ili apate kukusamehe? Unapaswa kusamehe, si kwa sababu kosa ni dogo. Wewe unapaswa ujifunze kuwasamehe kwa sababu Mungu anakusamehe unapomuita wakati wote. Hata hivyo, somo lililopita katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5, tuliangalia lile fungu linalosema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, kwa kuwa yeye anawaangazia jua lake, anawanyeshea mvua watu wema na watu waovu. Unapojifunza kusamehe katika maisha yako, unafanana na Baba yako aliye mbinguni. Sikiliza, sikiliza.
Jambo lingine ni hili katika maisha yako. Sio kila hali unayoipitia tu kwa sababu mtu ameingilia mahali pako kadhani yeye ndiyo sababu ya unayopitia hivi sasa. Tunajifunza katika kitabu cha Yeremia 29 na ile aya 11, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yale mafungu ya awali ambayo tumejifunza katika neno la Mungu yanatuambia wale wanaomtafuta Bwana, wale ambao wanamcha Mungu, hao Mungu hawezi kuwaacha. Na kwa kuwa tulijifunza katika somo lililopita pia kwamba ni aheri ukawa mtu wa namna hiyo, sikiliza, katika njia hiyo ya kusamehe, njia ya kufanana na Baba yako aliye mbinguni, hii njia unaishi ukiwa na matumaini kwa sababu Mungu anakuwazia yaliyo mema. Sikiliza, na nataka upate na hili nalo. Hakuna jambo linalokupata katika maisha yako ambalo Mungu anayekuwazia mema ataliacha liende isivyo katika mapenzi yake. Sikiliza, mawazo Mungu anayokuwazia ni mawazo ya uheri, mawazo ya kubarikiwa. Anasema si mawazo ya mabaya katika siku zenu za mwisho. Mungu anaonekana akiwa na kusudi la kutupatia tumaini na amani. Hayo ndiyo mawazo anayotuwazia. Hayo ndiyo mawazo anayotuwazia. Katika maisha yetu. Sikiliza, jambo lingine ambalo tunaweza tukajifunza katika kisa hiki ni kwamba unachotenda kitakurudia tu, iwe ni mapema au baadaye, ama hata kwa vizazi vyako vijavyo. Ndugu zake Yusufu walipokuwa wamemkosea ndugu yao, walidhani ya kwamba ndugu yao alikwisha kufa miaka mingi iliyopita. Hawakujua ya kwamba wanaweza kukutana na Yusufu mahali popote pengine pale. Lakini kumbe hata ingawa umri umeenda sana, wamekuwa ni wazee kwa wakati kama huu, bado jambo walilolitenda wanakutana nalo katika maisha yao. Hii inanikumbusha kile ambacho neno la Mungu linasema katika Wagalatia 6:8-10, anasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Fungu la 9, tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Na fungu la 10 anasema, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Anasema tuwatendee watu wote mema, tuwatendee watu wote mema. Usiishi katika maisha haya ukiyatenda yaliyo mabaya. Usitunze chuki katika moyo wako, kwa sababu unajua kuna siku utapata cheo, utakuwa na nafasi ya juu kuliko yule, ukawa mtesi wa uzao wa adui yako, ama adui yako ukawa unamtesa. Hayo sio Mungu anayotamani tuweze kuyatenda katika maisha yetu. Sikiliza, ikiwa katika maisha yako umepitia hali kama hizi, ninapenda tuweze kuangalia mambo machache yale ambayo unaweza ukayafanya ili upate kushinda hali ya chuki katika maisha yako, ili upate kuweza kuwa mshindi. Usiweke kisasi katika maisha yako. Zingatia mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza ni jitambue ulivyotenda. Tambua ulichokitenda. Ikiwa umetenda jambo baya katika maisha yako kwa sababu ya mtu aliyekukosea, Ikiwa mtu fulani aliyekukwaza ukaamua ukalipiza kisasi kwa namna yoyote ile, ili upate kutoka katika maisha hayo, jambo la kwanza, jitambue kwamba umetenda mambo yasiyompendeza Mungu kwa wengine. Tambua ya kwamba umeshindwa kufanana na Baba yako aliye mbinguni, Mungu wako, Mungu ambaye yeye hajali watu wema ama waovu, anatenda, anapotoa mibaraka anaitoa kwa kila mtu. Jitambue ya kwamba umetenda jambo lisilompendeza Mungu, na hivyo unapaswa ujishushe, ukubali kukabiliana na matokeo yake. Kama matokeo yake ni machungu kiasi gani, kubali pia kuyapokea, kwa sababu neno la Mungu linatuambia unavuna kile ulichokipanda. Utavuna kile ulichokipanda. Na katika hali hii, hatua hii ya kwanza, kwa kuwa umeanza safari ya kurejea ili uweze kuwa mtoto wa Baba aliye mbinguni, Mungu wetu mwaminifu, sikiliza, usiogope. Unapokuwa ukipitia hali kama hii, usiogope. Hiyo ni hatua ya kwanza. Tambua ulichokitenda, tambua kosa lako, tambua uliotenda ni kinyume na vile Baba yetu alivyo katika familia hii ya watoto wake, sivyo tunavyopaswa kuwa. Kwa hiyo tambua, jambo la kwanza hilo, tambua ya kwamba ulilotenda si jema. Hatua ya pili ni hii. Kumbuka bado Mungu yupo anakusubiri umrudie. Unaposoma katika Yohana sura ile ya 6 na ile aya 37, neno la Mungu linatuambia maneno haya ya matumaini. Anasema, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Baba yetu alivyo wa pekee, hata kama tumekosea kwa namna yoyote ile, bado tunayo nafasi ya kurudi kwake ikiwa tutakumbuka kwamba tuna nafasi ya kurudi kwake. Anasema, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Jambo la pili, tambua bado umepewa nafasi nyingine. Umepewa nafasi ya kurudi ili upate kutengeneza mambo yako. Na ninakusihi usikawie rafiki. Ikiwa ulienda ukamtukana yule rafiki yako kwa sababu alikukwaza, ukaamua kutoa hali ya moyoni mwako ya uchungu, ukamtusi mtu mwingine, ama ulienda ukalipiza kisasi kwa namna yoyote ile ili tu kuridhisha shauku za mwili wako, kwa sababu aya tulizojifunza hapo awali zinasema mambo ya mwilini hayatufai, hatupaswi kutenda kama Mungu anavyotutaka, sivyo tunavyopaswa kuwa katika kutimiza. Ukilipiza kisasi ni hali ya kimwili. Jambo la tatu ni hili ambalo ninatamani uweze kulifuata pia. Jifunze kutenda mema. Unajua, kutenda mema tunaweza kujifunza. Unawezaje kujifunza kutenda mema? Unaweza kujifunza kutenda mema kwa kuchagua pia. Katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya kwanza na ile aya 17 hadi ya 20, hapa tunakutana na taifa la watu wa Mungu la Israeli, taifa ambalo lilitanga mbali. Mungu anamtumia nabii wake Isaya kuzungumza na taifa hili. Sikiliza maneno anayowaambia. Anasema katika ile aya 17, anaanza Isaya 1 sura ya 17, Isaya sura ya kwanza aya 17 hadi ya 20, anasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Jifunze kutenda mema rafiki. Na katika aya inayofuata anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama ukikubali kutokuwa na kisasi katika maisha yako, utaishi maisha ya amani katika nyumba yako. Kama ukikubali kutokulipiza kisasi, Utaishi katika ndoa yako kwa amani, utakula mema ya nchi Bwana anayokupatia. Anasema bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tusipokubali kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, anasema tutaangamizwa kwa upanga. Kipindi cha nabii Isaya ilikuwa ni kwa upanga. Kipindi chetu tunachokiendea, masomo yatakayokuwa tukiendelea kujifunza kupitia channel hii, tutaona kuna siku inakuja, siku ambayo ni ya Mungu kulipiza kisasi kwa waovu wale ambao wameikataa sauti yake. Kipindi ambapo ulimwengu huu utaangamizwa, na ulimwengu huu utaangamizwa si kwa upanga, bali kwa moto. Ghadhabu ya Mungu itashuka katika ulimwengu huu. Anasema maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mpendwa, katika somo letu la leo ninakusihi, chagua kusamehe, chagua kuwa mtoto wa familia ya Baba yetu aliye mbinguni. Sikiliza, sikiliza. Haijalishi umepitia hasara kiasi gani kwa sababu ya tendo alilokutendea rafiki yako. Leo hii kuna migogoro ya ardhi mashambani. Leo unakuta wakati mwingine mtu na mtu amegombana, huyu mkulima amelipiza kisasi kwa yule mfugaji, mfugaji naye amefanya jambo lisilopendeza, ameenda amepeleka mifugo imekula mazao, huyu mkulima amepata hasara. Wakati mwingine inaweza ikawa mtu fulani ameiharibu familia yako, watoto wako wanapitia maisha fulani, hatima yao ya maisha ya baadaye imeharibiwa, masomo yao yamesitishwa kwa sababu ya mtu fulani, tendo alilolitenda jirani yako ama ndugu yako wa karibu. Na kwa sababu hii, sikiliza, haijalishi umepata hasara gani, haijalishi katika maisha yako ni jambo gani gumu la uchungu unalipitia, jifunze kupitia maisha ya utumwa wa Yusufu. Pamoja na maisha yale, bado alichagua kuwa msaada kwa watu wengine. Bado alielewa ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi katika maisha yake. Na unajua, ninataka nikuambie kitu hiki pia cha pekee uweze kutafakari pamoja nami. Unajua, maisha ambayo Yusufu aliyapitia yalimsaidia kuielewa nchi ya Misri vizuri. Mungu aliruhusu Yusufu aingie gerezani, hata kwamba ushahidi aliotolewa kwamba alikusudia kumbaka mke wa bosi wake, haijalishi Mungu alikuwepo, anaonekana kana kwamba alinyamaza. Ni kweli Mungu alinyamaza, lakini alikuwepo. Aliruhusu Yusufu aingie gerezani, tena akae miaka 2 gerezani, na hii ilimpelekea Yusufu kuifahamu vizuri nchi ya Misri. Mungu aliona ya kwamba sawa aende kuwa mtumwa katika nchi ya Misri, ni kweli, na alikaa katika hali ile ya utumwa kwa kipindi ambacho hakijulikani, lakini ilimsaidia Yusufu kufahamu maisha ya watu walio na hali duni ya maisha kule Misri. Hata tulipoona katika ile sura ya 41 alipopewa pete ya utawala ya muhuri, na alipopandishwa katika ile gari la pili la Farao na akaanza kupewa heshima zote, sioni Yusufu akiwa na hali ya kubabaika kwamba anapewa interview nyingine ya orientation yoyote ya kwamba hapa ni mahali fulani katika nchi ya Misri. Sioni mahali popote katika Biblia. Ninaona nikisoma maandiko matakatifu, maisha aliyoyapitia Yusufu yalikuwa na kusudi la kumwandaa, yalimpatia uzoefu, alifahamu nchi ya Misri vizuri. Unaweza ukawa katika hali hiyo, kumbe Mungu anatamani ujifunze zaidi ukuu wake katika maisha yako. Huenda Mungu anatamani uendelee kujifunza kwamba raia watakaoingia nyumbani kule mbinguni ni wale ambao wana moyo wa pekee kama wa Yesu Kristo, moyo wa kusamehe.
Unajua, unapojifunza katika maandiko matakatifu tunamwona hata Yesu naye alipitia maisha machungu. Wale aliowaponya, wale aliofufua watoto wao, wale ambao aliwaweka huru katika vifungo vya mwovu shetani, hao ndio ambao wakamsulubisha msalabani. Unajua, ndivyo tunavyomtendea Mungu wetu kila wakati. Hatujali mibaraka anayotupatia. Maisha ulio nayo umepewa. Leo Mungu akiamua maisha yako yaweze kukoma, hauwezi kuwa chochote katika maisha yako. Chochote kinaweza kikatokea maishani mwako. Tafakari, sikiliza, haijalishi unapitia hasara ya namna gani, kumbuka maisha unayoweza kuyapitia leo, hata kama yanaonekana yamesababishwa na mtu mwingine, Mungu anatamani upitie uzoefu fulani. Na kwa sababu umechagua kumtafuta Mungu katika maisha yako, ninarudia neno hili, usiogope. Mungu yuko pamoja nawe. Yote anayokuwazia, anakuwazia mambo mema. Usiogope rafiki, usiogope. Jambo lingine ambalo ninatamani niweze kukuambia, usidhani kwamba unavyoishi sasa haina maana kwako. Kuna watu wengi wanaokutazama katika maisha yako. Majirani zako wanakushuhudia mwenendo wako. Watumishi wenzako kule kazini wanakushuhudia. Ninatamani turudi tena katika maisha ya Yusufu. Farao akauliza katika ile sura ya 41 na ile aya 38, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Huenda swali hili linaulizwa kila wakati kazini mwako. Anatafutwa mtu ambaye ana roho ya Mungu ndani yake. Unaposamehe watu waliokukosea, unapochagua maisha ya kutokuwa na kisasi, sikiliza, wewe ni mtu ambaye una roho wa Mungu ndani yako. Na kwa sababu umechagua kutembea njia ya Mungu katika maisha yako, sikiliza rafiki mpendwa, hakika yake haijalishi umepita katika changamoto gani, Mungu atakukumbuka, Mungu atakuinua, Mungu atakutoa hapo ulipo, atakuweka mahali fulani, kwa sababu umeonekana hata katikati ya mambo haya yote unayoyapitia, bado umechagua kuwa kielelezo cha vile watoto wa Mungu wanavyopaswa kuwa. Ninapenda nizungumze jambo hili pia katika maisha yako. Sikiliza rafiki mpendwa, unaweza ukadhani maisha unayoyaishi leo hayana maana yoyote. Kuna watu kwa sababu ya yale waliotendewa, waliopitia katika maisha yao, historia yao inaonekana ni chafu, wanaamua kuishi. Nilizungumza hili kidogo katika somo lililopita. Wanaishi maisha ya kuwatendea wengine mambo mabaya. Sikiliza, unavyoishi katika hali kama hiyo, unaendelea kumwasi Mungu, unaendelea kutenda mabaya, na badala ya kuishi katika mpango wa Mungu wa vile anavyokuwazia yaliyo mema, unaendelea kupoteza ramani ya maisha yako. Mungu amekuumba kwa kusudi jema. Mungu amekuumba kwa ajili ya kuwa mbaraka kwa watu wengine. Ninaomba nikuambie maneno haya, huenda yatakupatia tumaini tena katika siku hii ya leo. Katika kile kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5, Mathayo sura ile ya 5 na ile aya ya 13, maneno ya Bwana Yesu yanasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Usikubali maisha yako yakaangamizwa na chuki ndani ya moyo wako. Chuki haitakusaidia chochote. Wema katika maisha yako unafananishwa na chumvi. Wema wako uendelee kudhihirika kwa watu wengine, hata wale waliokukosea. Katika aya inayofuata ya 14 anasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, Tunapaswa katika maisha yetu tuweze kumwakilisha Mungu wetu popote tunapokuwa. Kuna wakati Mungu anajua atatutendea vile inavyotustahili. Haijalishi tumetendewa. Katika kitabu kile cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, ninatamani nipate kumalizia na fungu hili katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 22, sura ile ya 22 na ile aya 11, neno la Mungu linasema 12, nianze 12, anasema tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Usilipize kisasi, kwa sababu kuna siku Yesu anarudi tena, atakuja kukulipizia kisasi kwa watesi wako. Sio kazi yako. Somo lililopita tuliangalia katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 na ile aya ya kwanza, anasema msihukumu msije mkahukumiwa, kwa sababu kipimo kile unachopimia ndicho utakacholipwa. Kama ukilipiza kisasi ndivyo utakavyolipwa na Mungu wako siku ile ya mwisho. Mungu akutie nguvu, rafiki mpendwa, unapokuwa ukifanya uchaguzi wa kubadilika. Kumbuka nimesema ili upate kushinda hali hiyo, fanya haya yafuatayo. Jitambue, tambua kosa ulilolitenda, tambua uliyoyatenda hayakupaswa utende hivyo. Tambua. Jambo la pili, kumbuka bado unayo nafasi ya kurejea kwa Mungu, kumsihi akusaidie ili uweze kuwa mtoto wake. Jambo la tatu tumejifunza, kumbuka ya kwamba ujifunze kutenda yaliyo mema. Bado una uwezo wa kutenda mema. Hata unapokuwa ukisikiliza ujumbe huu wa matumaini katika maisha yako, inawezekana ukatenda mema. Hujachelewa, bado muda upo kwa ajili yako, ikiwa utaisikia sauti ya Mungu. Msigombane njiani katika maisha yenu. Katika safari hii tunapokuwa tukiendelea na somo hili la msigombane njiani, leo ninakusihi, chagua kuwa mtoto mwema wa Mungu. Uwe kama chumvi inayoleta ladha kwa maisha ya watu wengine. Uwe nuru kwa watu wengine. Uwe nuru juu ya mlima. Uwe nuru kazini mwako. Uwe nuru nyumbani kwako, katika ndoa yako. Haijalishi mwenzi wako wa maisha amekukwaza, amekutenda kwa hiana, chagua kuwa nuru katika maisha yake, ili ajifunze kutoka kwako vile ambavyo inawapasa watoto wa Mungu kuwa. Kuwa nuru katika mahusiano yako, kuwa nuru hata shuleni kwako, kuwa nuru mahali popote, katika biashara yako, mahali popote unapokuwa unaonekana na watu ama uko mahali pa mafichoni, kuwa nuru. Tambua Mungu anakuona. Nitaomba pamoja nawe, Mungu akupe ushindi. Ni kweli inaumiza, inauma, inatesa moyo, lakini Mungu akusaidie uchague kuwa mtoto wake. Tuombe. Baba mwema wa mbinguni, jina lako tena lipewe sifa. Leo tena tunachagua kuwa watoto wako. Tupe nguvu ya ushindi, tushinde chuki, tuondokane na visasi, tuchague kuwa watoto wako waaminifu. Msaidie mtazamaji na msikilizaji, umpatie nguvu hiyo, ili siku unapokuja tena kuchukua wateule wako, Baba Mungu wa mbinguni, iweze kuwa ni siku ya furaha. Tulipwe nawe kwa sababu tulichagua kutenda mema, tufae kwa ufalme wako. Tusitende mabaya tukalipizwa mabaya, kwa kuwa kipimo tunachompimia mwingine ndicho tutakachopimiwa pia. Tupe nguvu hiyo na ushindi. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru,